Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na vitu ambavyo amevifanya. Huyu hapa si mwingine bali ni Harmonize kupitia show ambayo ameifanya kule Mbagala Zakhem. Umeona bwana, ni show ambayo ameifanya siku ya jana, na katika hii show bwana kuna mambo mengi sana yametokea, na moja kati ya vitu ambavyo vimetokea bwana nataka nikuelezee hapa au tulizungumzie hilo. Maana imekuwa ni moja kati ya story ambazo zimetrend sana. Nadhani utakuwa unaelewa kabisa kwamba Harmonize bwana akiwaga na mpenzi wake huaga anatoaga nyimbo ambazo zinamhusu. Sasa hiki kitu bwana kimekuwa kidogo kikimsumbua hususan akiwa ana perform, maana kila anapo perform bwana mara nyingi sana huaga ana perform mpaka nyimbo ambazo alikuwa ameziimba kwa ajili ya mpenzi wake, ambapo sasa wakati mwingine unakuta kama hivi tayari ameshaachana naye, lakini ndo hivyo tena nyimbo bado zipo. Kwa hiyo akiwa ana perform zile nyimbo watu wanaimba kulingana na mpenzi ambaye alikuwa naye kipindi hicho. Sasa kidogo inakuwa situation kidogo inakuwa awkward, kwa sababu ukizingatia ni kwamba kwa sasa hivi amesha move on, labda waligombana na huyo mpenzi na sasa hivi yuko na mpenzi mwingine. Umeona bwana? So hicho ndo kitu ambacho kimemkuta Harmonize katika baadhi ya ngoma ambazo ameshawahi kuziimba. Sasa hii hapa inakwenda kwa jina la Kama Unamjua. Umeona? Ngoma inaitwa Kama Unamjua, ni ngoma ambayo Harmonize aliitoa kipindi ambapo yuko katika mahusiano na Kajala. Hicho ni kitu ambacho kinaeleweka kabisa kwamba Konde Boy alitoa ngoma hii kipindi ambacho yuko kwenye mahusiano na bibie Kajala Masanja, lakini kwa sasa hivi tena hayuko naye. Hivyo basi inapelekea kidogo mambo yanakuwa very awkward, kwa sababu ukizingatia ni kwamba Kajala sasa hivi wameshaachana na yuko na mpenzi mwingine. Sasa wakati ana perform bwana, wadau aliwapa nafasi ya kujibu, kwa sababu ndo hivyo the way ambavyo huaga ana perform. Yani akiwaga ana perform Harmonize huaga anawapaga nafasi wadau waweze kujibu baadhi ya maneno. Na moja kwa moja hii nyimbo ya Kama Unamjua inaitwa huaga anawaachiaga mashabiki wamalizie Kama Unamjua mtaje. Na hapo ndipo alipowapa nafasi mashabiki wamtaje huyo mtu ambaye alikuwa anamuimba. Sasa mashabiki kidogo kwa kuna mkanganyiko, wengine wakawa wanamtaja Kajala, wengine wakawa wanamtaja POSHY Queen. Umeona bwana. Kwa hiyo Harmonize akawa anauliza kwamba bwana, mnamtaja nani hapo, sijasikia vizuri, ni Kajala au ni POSHY? Maana wengine akasema kwamba bwana, nasikia kama POSHY Jala, sijaelewa. Kwa hiyo Harmonize alikuwa anauliza hivyo. Sasa wadau bwana wakamkomalia Kajala, na hapo ndipo ambapo akaja amemkataa yani. Ni kwamba Harmonize bwana amemkataa, amemsaliti pale pale Kajala mbele ya mashabiki kule Mbagala Zakhem, kwamba ile ngoma sasa hivi haimuhusu tena Kajala, bali inamuhusu mpenzi ambaye yuko naye sasa hivi, yani current girlfriend wake ambaye ni POSHY Queen. Umeona bwana? So hicho ndo kitu ambacho kimetokea. Na hapa bwana kuna page nyingi tu zimekuja kuripoti kuhusiana na hilo. Kwa mfano hapa bwana kuna page hapa wamekuja wameripoti, wameandika kwamba Harmonize amemkana Kajala live stejini Mbagala wakati ana perform. Alafu hapa chini katika caption akasema kwamba Harmonize amemkana Kajala wakati anafanya show yake Mbagala katika uzinduzi wa kituo cha redio. Umeona, hiyo ni page moja imekuja kuripoti hivyo. Page nyingine hii hapa wamekuja wameandika kwamba bwana, mashabiki wanasema Kajala, Harmonize anasema POSHY Queen. Nasikia POSHY Jala hapa, watu wanashindwa kuelewa. Wakaja hapa wakaandika kwamba bwana, mashabiki wamegoma kabisa kumuelewa POSHY, bali wao wanamtaka Kajala. So umeona kuna baadhi ya page wameipokea hivyo kwamba mashabiki ni kama vile wamemkataa POSHY na wanamtaka Kajala kwa sababu Kajala ndiye ambaye alikuwa ameimbwa katika huo wimbo. Yaani huo wimbo ulitungwa kwa ajili ya Kajala. Of course, na huu wimbo ni kweli kabisa ulitolewa kipindi ambapo Harmonize kwa mara ya kwanza kabisa anataka kuanzisha mahusiano na Kajala. Umeona, ngoma ya Mtaje ilitolewa kipindi ambapo Konde anataka kuingia kwenye mahusiano na Kajala. Ilikuwa ni moja kati ya ngoma kali sana na mashairi mazuri mno. Kama tunavyoelewa kwamba Konde ni moja kati ya waandishi wazuri sana hapa Tanzania. Kwa hiyo alitumia muda wake na hisia zake kuandika hii ngoma, na ndio maana wadau wanaipenda mpaka leo hii, japokuwa tayari yeye Harmonize ameshaachana na Kajala. Umeona bwana? Kwa hiyo hii ngoma ilitoka mwanzoni kabisa wakati Harmonize anataka kuingia katika mahusiano na Kajala, na sio labda mara ya pili huku baada ya kuanza kumlilia. Hapana, hii ilitoka before, mara ya kwanza kabisa baada tu ya Harmonize kuachana na Sara, moja kwa moja alivyoanza kuingia kwenye mahusiano na Kajala ndo hii ngoma ilitoka, inaitwa Mtaje. Moja kati ya track nzuri sana lyrically, yani ukisikiliza zile lyrics basi moja kwa moja utakubaliana na mimi ninachokisema kwamba ni moja kati ya track bomba Sana. Sasa baada ya hayo yote kutokea bwana, kumekuwepo na comment nyingi sana kuhusiana na kitu ambacho Harmonize amekizungumza bwana. Umeona eh? Kutokana na kitu ambacho Konde bwana amekizungumza, kumekuwepo kuna comment nyingi mno, na nataka hapa nikusomee chapchapu baadhi ya comment ambazo zimejitokea baadhi ya comment ambazo zimejitokeza kuhusiana na ngoma hiyo ya Mtaje wakati Harmonize anaimba na mambo hayo ya Kajala kuibuka. Umeona bwana? Nataka nikusomee hapa baadhi ya comment chapchapu. Okay? Kuna huyu hapa anakwenda kwa jina la Diko Sound anasema kwamba bwana eti POSHY Jala Hamo bwana ana makuzi sana. Kuna mtu hapa anaitwa Selemani Jafet amesema kwamba bwana siku hizi wasanii jukwaani wanaenda kuongea tu wala wa perform. Of course Harmonize kiukweli katika show ya Mbagala bwana alikuwa anaongea sana. Yani show of course ametoa show kali, amecheza na nini, lakini muda mwingi sana ameutumia kuzungumza vitu vya hapa na pale. Umeona kuna mtu anaitwa Joyce Daniel anasema kwamba bwana hana lolote, anasikia raha kweli mashabiki wanapomtaja Kajala hapo. Alafu eti anauliza ni nani mnamsema na vitu vingine kama hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Hashiri Saraji anasema kwamba bwana watu wa Mbagala hawajui kama ameachana na Kajala. Haya bwana, kuna mtu hapa amekuja kuwatania kidogo wadau wa Mbagala. Anasema kwamba watu wa Mbagala kama vile wako nyuma kweli kweli ya dunia kiasi kwamba hawajui kama tayari Harmonize ameshaachana na Kajala. Naam. Posti nyingine hii hapa, kuna comment hapa mtu amesema kwamba bwana kiukweli huyu jamaa anaonekana bado anampenda Kajala. Huyu anaitwa Stella Msongole. Kwa mtu hapa anaitwa Bad Boy 005 amesema kwamba bwana huyu jamaa ndio anafanya wavuta bangi wote waonekane wehu. Kwa mtu mwingine anasema bwana mapema yote hii bado anaonekana anampenda Kajala huyu jamaa. Kwa mtu mwingine amesema kwamba kwa nini amemuita POSHY Jala, hapo alikuwa anamaanisha nini? Kwa mtu mwingine amesema bwana good job Harmonize, umetisha sana. Kwa mtu mwingine anasema bwana ikumbukwe tu, anaitwa Tino underscore amekuja hapa amecomment ameandika kwamba ikumbukwe tu kwamba X hana maana. Kwa mtu mwingine amesema hivyo. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Jesse Potras anasema kwamba bwana sisi tunayemjua ni POSHY. Kwa mtu mwingine amekuja hapa ameguna bwana ameumbuka huyu kenge, usicheze kabisa na watu. Umeona bwana? Haya, kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba huyu jamaa Harmonize bado haja move on. Angalieni anavyoanza kumshobokea tena Kajala jukwani. Kwa mtu anaitwa Mary Murutu anasema kwamba bwana ona vile anavyohangaika kama chula ambaye amekosa maji. Kwa mtu anaitwa Razaki Kala anasema kwamba bwana kiukweli nimechoka sana, heti nimesikia tu POSHY Jala. Kwa mtu mwingine hapa anasema bwana Konde Boy mjeshi, huyu ndo msanii wa Bongo bwana, bado ana mapenzi na Kajala. Siku sio nyingi mtashangaa akiomba tena msamaha. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu amesema bwana hivi sisikii anavyosema POSHY Jala haja okay, haya bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini ukiachana hilo pia vile vile hapa kuna page nyingine hapa. Kuna page hapa imekuja wameweka hapa wadau pia comment, na comment ni nyingi kweli kweli. Kuna mtu anasema mashabiki wa Harmonize wenzetu hawaja move on. Umeona bwana. Wadau wanasema, kuna watu wanasema kwamba Harmonize haja move on kwa Kajala, ndio maana ameuliza hii issue, amekuja kuibua hii controversy hapo jukwani, watu mpaka wakamuita Kajala. Lakini pia kuna wadau wengine wanasema kwamba wanadai kwamba mashabiki bado hawaja move on kwa Kajala, yani mashabiki bado wanampenda Kajala, japokuwa Harmonize mwenyewe amesha move on, yuko na mpenzi mwingine, lakini bado mashabiki wake wanampenda Kajala, hawajamzoea POSHY. Umeona bwana? Kuna mtu hapa anaitwa Toti Abdulaziz 524 amekuja hapa amecomment amesema kwamba Kajala alikuwa na mvuto kwa Harmonize, huyo POSHY kapooza kama taa ya gesti. Kwa mtu mwingine amesema bwana, katika kapo ambayo imepoa sasa hivi hii ya Harmonize haivutii. Huyo anaitwa Salma Kishepu amekuja kucomment hivyo kwamba bwana kapo mpya ya Harmonize hii na POSHY imepooza, haina mvuto. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana mimi mwenyewe simuelewi POSHY. Huyo anaitwa Latifa Joseph amekuja amecomment hivyo kwamba anadai yeye mwenyewe pia hamuelewi kabisa, hamuelewi kabisa POSHY. Kwa mtu anaitwa Mr. OG amekuja amesema bwana kiukweli sura ya Harmonize inajiuliza mengi sana, hebu muangalieni. Haya bwana, hizo ndo comment za wadau huko mtandaoni leo baada ya siku ya jana Harmonize kumkana Kajala on stage mbele ya wakazi au mbele ya mashabiki wake wa huko Mbagala katika uwanja wa Mbagala Zakhem. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment na subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.